Tuzungumze masuala ya biashara. Karibuni sana.
Asante sana.
Na mimi naitwa Captain Katibu Hamis Mwadini, ni msaidizi wa mkuu wa KMKM.
Mimi Lieutenant Kamanda Fadhili Ramadhani Mberwa ni kaimu mkuu wa Dar es Salaam KMKM.
Mimi naitwa SDR Mashamba Bakusano, ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya KMKM. Karibuni sana.
Sawa.
Dr. Moledina na Mzee Gulam. Mzee Gulam mzaliwa wa Zanzibar.
Oh, ni Beipoa Company ndio mwekezaji wetu wa kikosi.
Aha.
Nimefikishana mpaka kwa kamanda mkuu idara maalum Mheshimiwa Rais anafahamu kama Mr. Panjwani ndio mwekezaji anayewekeza KMKM kwa upande wa duty free shop.
Sawa. Ah.
Karibu.
Mi ni Dr. Asghar Moledina. Nimesoma medicine, nilikuwa na practice Mombasa, Nairobi, Uganda, lakini siku hizi iko Afrika Kusini, Zambia, Zimbabwe na Mozambique.
Sawa sawa. Okay. Oh, sawa sawa sawa.
Na mimi ni chairman wa company ya Neomedic.
Okay, sawa sawa. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ghulam Reddy, alivyosema mzee wangu hapa, ninaitwa Sukusuku, nimezaliwa Changani mimi. Na kama nakumbuka alileta sisi meli kubwa inaitwa ile Flying Horse. Mimi ilikuwa pamoja partner na Zulfikar tulikuwa sisi.
Sawa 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 sawa.
Lakini naishi Dubai, manake mwaka nyingi sana niko Dubai mimi. Na biashara yangu kule, yani mafuata wazangu, rafiki zangu hapa kuja kuangalia kama kuna kitu tufanye kazi hapa.
Ndio. Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Mheshimiwa Rais ametaka majeshi ya Zanzibar yajitegemee kama vile majeshi ya Muungano. Wenzetu kule wana maduka yao na vitu kila kitu. Kwa na sisi tujitegemee. Sasa hivi imefikia baadhi ya vikosi kule bara mpaka wana mabasi haya ya route. Mabasi ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kwenda wapi, yako ya vikosi. Sasa hivi imefikia hatua hiyo. Kwa na sisi KMKM tunataka tufikie hatua hiyo. Tuwe na mabasi yetu ya daladala humu kwa ajili ya KMKM inatoka Darajani Makunduchi, Darajani wapi za KMKM. Tutafika vipi huko? Lazima tujipange. Na kujipanga ndio hivi kutafuta wawekezaji. Mheshimiwa Rais ametoa ruksa kwamba makamanda tufanye juu chini, tuwe na ule uwezo na sisi wa kujiendesha wenyewe kwa miguu yetu. Sasa hivi tuna miezi 6 tukiwa tushike mikosi. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kinachoonekana sasa hivi tunatakiwa ndani ya mwaka mmoja kila mtu aoneshe kwamba ile hali kama serikali ilikuwa inampa milioni 400 kwa mwezi, basi ipunguze pesa zile ziende kwa wananchi kule. Kwa mfano sasa hivi kikosi kina miradi ambayo imeanza katika kuunga mkono mtizamo mzima wa Mheshimiwa Rais. Tuna mradi wa uvuvi wa bahari kuu, deep sea fishing,
Blue economy.
blue economy, katika masuala ya kuunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tujipange kuweza kutembea kwa miguu yetu. Sasa hivi tuna mradi wa uvuvi wa bahari kuu ambao tuna meli moja, tume hire expert kutoka Sri Lanka kwa ajili ya kuendesha ule uvuvi, sababu unatumia long line. Sasa watu wengi long line tulikuwa hatujawapata wakati huo, kwa hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba tunapata expert ili tuweze kufanya kazi kwa kipato kikubwa. Hiyo zoezi linaendelea. Pia tuliendelea na swala zima la ukarabati wa hospitali.
Yake amenieleza kama mzee alivyoongea hapa kwamba watu offshore wanahitaji msaada sana ya meli. Sasa ujue Pacific size gani wanahitaji. Wao meli ya cargo wametoa toka Greece. Itakosta hela nyingi sana. Na kusema mpaka sasa hivi mzee, tuseme karibu 60% wamesharudisha hela zao.
Sasa yeah, sasa.
Walipewa mkataba moja kubwa sana na Total Mozambique kabla ile shambulizi wa ISIS haijaingia.
Yeah.
Hiyo mkataba imewaletea hela nyingi sana. Kwa hiyo there is good opportunity.
Gani surgical supplies gani kama unayo list, sisi tunaweza kufanya pamoja.
Sasa hapa labda niwaachie watu wa madawa wazungumze wenyewe, watu wa hospitali. Nafasi kubwa. Karibuni. Yote hii inawezekana.
Yeah, inawezekana. Yeah. Hapa tuko warehousing, we can cold storage pia.
Sawa sawa sawa. Lakini kwanza nimesema tuanze, tunataka tuanze kujenga kule mbele, tutajenga nyuma kule kwanza tuone kama ikionekana mzigo inakuwa mingi zaidi, basi tuweke mazingira ya kuongeza sasa.
Mbele nakuja hivi nyuma.
Yaani stock iliyokuwepo ni hii.
Hii.
Stock iliyokuwepo ni hizi.
We don't have a stock.
Oh,
Running, yani mnaingiza.
petrol stock ndio hii.
In retail venture 8000.
Aha. Pangosa.
Panke अर्धे लीले जी अर्धो अर्धो लीले जी पाके
Eh? Pia also pia
এটা પૂજન સુધી બે ડોસે પાંચો તો મિક્સચર બહુ ફાઇન, એ તો બહુ સિમ્પલ है, इनमें क्या आयत ना
Acha na ambao sema yeye hiyo dawa unatumia nyinyi hiyo ya kwetu sisi ni 90% kwa higher and good quality.
Oh, mashallah.
Hiyo ni ya kawaida tu, sio ya maana ile very strong.
इनमें खाली ammonium chloride.
Hii ni ya kazi ya chini au ya juu? Ya kazi gani, chini pale au juu?
Mchanga mchanga
Tupitie hapa kidogo mwangalie.
ndio.